Ametusaidia vitu fulani, mpigeni makofi. Nilijaribu kufanya nyimbo ya na Man Water niweze kuweka katika album, lakini muda ulitutupa mkono kwa sababu ya safari zimekuwa nyingi, lakini niwaambie kwamba nimerekodi ngoma kibao. Kwa album ikabidi nichague nyimbo za kuweka katika album. Kwa next album Man Water mtamsikia ndani. Kimambo of course na ngoma naye, sema ni kwa sababu sikupata time za kumaliza, zipo ndani. Vile vile Aba pia yupo ndani humo humo. Ma producers kibao ambao nimefanya nao kazi kiukweli. Nashukuru sana kwa kukaa chini na mimi na kufanikisha hili swala, kaka Tommy, vile vile kaka Vanilla, na mimi mwenyewe pia nilikuwa nimeshiriki pia vile vile Wogo ameshiriki katika staili zote za utengenezaji wa muziki. Unajua unapokuwa na production team lazima kipatikane kitu kizuri, kwa sababu nikikosea wanasema mwenye idea yake anatoa, tunaweka. Mimi ni binadamu, nimekuwa nikitumia kichwa changu miaka mingi, lakini this time nimekubali kupokea opinions za watu wengine ili kutengeneza a proper album. Thank you so much.
Makofi kwa Kiba mengi tu. Basi tunamalizia malizia maoni ya mwisho, tumebakiwa na ngoma moja tu. Hapa naye my brother anaitwa Hussein kutoka Leo Tena Clouds FM. Bana, karibu sana kwa niaba ya maproducer wote wa show za radio. Karibu sana mbele hapo kidogo.
Sasa kutokana na kwamba mimi sina baya, lakini kwa hiki ambacho nitakisema nafikiri walinzi watakuja kunitoa nje. Naomba niwe nyuma ya cameraman hapo. Sina baya zaidi, lakini nilikuwa nataka nitoe maoni tu kwa artist ambao wako hapa, kwa sababu sisi ambao tunazalisha radio shows au TV shows ni kwamba tunaangalia zaidi content. Singependa kuonekana zaidi kule, lakini nafikiri maoni yangu mtayasikia. Ni kwamba tunaangalia zaidi content, kwamba wimbo wako una maudhui gani, kitu gani ambacho kitanishawishi mimi ni mshawishi presenter wangu Husna Abdul au Mwijaku kwenye Leo Tena pale, kwamba tuanze na hii ngoma, ni kutokana na yale maudhui ambayo unakuwa umeimba. Kwenye list ya ngoma ambazo ametoa Alikiba hapa ni kwamba naona kuna ni mtiririko wa maudhui, content, kwamba leo na discussion fulani kwenye show yangu, itabidi nichague mmoja ya ngoma zake kwa sababu inaendana na ile content. Lakini msanii ukija unalazimisha bwana ngoma yangu isikike isikike, alafu lakini sioni kitu ambacho kinaweza kikanishawishi kuweka ngoma yako kwenye kipindi, tutalaumiana. Tunahitaji zaidi content, lakini ni burudani, maudhui yawepo. Tusisahau zaidi kwamba huko tunakotoka kuna vitu ambavyo watu wanahitaji kuvisikia ambavyo ni irrelevant. Nafikiri hilo mtakuwa mmenisikia, mmenielewa.
Bana, asante sana. Tunamalizia. Of course, nimeambiwa bwana Dully Sykes alikuwa hajatoa maoni yake kuhusiana na ngoma, sio bwana eh? Uliongea tu kidogo pale mwanzo, lakini ngoma ulikuwa hujaitoa.
AY pia anahitajika kutoa maoni ya ngoma ya Sarkodie.
Au nimechanganya?
What are you?
Okay. Nimesikiliza ngoma za Ali, lakini kiukweli ngoma ambazo zimeinua watu ndio ngoma ambazo hata mimi ninazipenda. Kunyanyuka kuna umri ndugu yangu. Mimi na miaka 41. Wewe una miaka 21 unataka tushindane kunyanyuka, nitaweza wapi?
Au wanataka unyanyuke uone kituo cha polisi?
Kwanza nanyanyukaje? Ni hivi, ngoma Ali ambazo watu wameruka, watu wamezipenda. Mimi mdogo wangu yupo karibu sana na Alikiba huyo. Baada ya mimi kuzaliwa anapata damu. Huyu aliniambia kuhusiana na wimbo wa Pato pamoja na Ali. Siku nyingi sana ameniambia kwamba ni wimbo mzuri, wimbo ukiusikiliza amenishawishi sana. Na kweli nimeusikiliza leo wimbo wa Pato pamoja na Ali, ni wimbo mzuri. Kwa hiyo Ali, zile ngoma ambazo watu wameruka ndio ngoma mimi nazipenda babangu. Hongera.
Asante sana Dully Sykes. Mabibi na mabwana, sasa hivi time ya tulianza, of course, na tuko kwenye tukio, tuko kwenye hekalu, tuko kwenye castle. Kuna swali? Yeah, Adam Chombo ana swali pia.
I thank you for the last opportunity. Shout out to Alikiba. Yani this is major. Napenda kuona kila smile ya kila mtu yuko nayo hapa na nimependa kuona featured ambao umeshirikiana na artist kina Flavor A B C D E F G. Pia nimependa ambavyo kuna watu wa hip hop kama ambavyo amemention my brother Baghdadi pale. Sema the question is, mbona hakuna local ama msanii kutoka Bongo ambao ana rap kwenye hizi track, ama ndo the next song?
Yeah. Ni kweli wapo tuna rappers wazuri sana, hiyo liko wazi, lakini kama nilivyosema mwanzo, time ndio ilitulimit sisi kufanya kazi na watu wengine, kwa sababu album yetu tayari tulikuwa tunatakiwa tutoe na tulikuwa tunataka tufanye Pan Africa album. Kwa hivyo sikuweza wala sikujaliwa kuweza kum approach msanii yoyote wa hip hop wa Bongo kutokana na time ya ratiba ya kusafiri nje kwenda kufanya nao kazi wasanii wa nje wa hip hop na wasanii wengine waimbaji. Lakini sina maana ya kwamba ni wadharau au hakuna rappers wazuri, naamini na support, lakini pia nitalifanyia kazi next year, next album nitafanya tuna watu wangu wengine wa Bongo, lakini sina maana kwamba nimewa expect, hapana. Ila nimefanya na Watanzania, kuna wasanii hapa kina Keituga, kina nani, kwa safari hii umebahatika kufanya na mimi, lakini next time nitafanya na Watanzania wengine.
Anasema aliulizia rap, labda wategemee kina nani?
Yes, rap kuna wasanii wengi nawakubali kiukweli. Nikisema nitaje hapa nitataja wote. Alafu huo ni uchokozi. Unaona bwana, wako wengi, kuna kina FA hapa, AY, Dais muona kaka hapo pembeni. Alafu kuna mwingine hapo Ngumijiwe Nay wa Mitego. Kuna kina Darasa, wako wengi sana wasanii wa hip hop, Fid Q nani. Lakini pia msanii wa hip hop ni yule ambaye anaimba in real story. I could be hip hop artist. Umeelewa? Mimi hapa ni mwana hip hop. So hiyo inatosha.
Asante sana Alikiba. Lord Eyez niko naye pia kutoka kwenye hip hop. Kama una chochote tafadhali kwa ufupi brother.
Na mimi nataka nimwambie Ali asante kwa album kali, nimesikiliza kutoka mwanzo, nyimbo ilianza kupigwa hapa Tamba, Let Me, sijui nyingine ni Teke, nimeona nyimbo ya Nyashinski, Sauti Sol, Sarkodie. Bana, umetisha sana, albamu ni nzito. Ni ipongeze management yako pia na timu yako mlioshirikiana kutengeneza hii album, kina Flavor, Kituga na Kings Empire yote. Nawapa shout out bana mkubwa, hongera sana, asante, Mungu akubariki, endelea kuhudumia mziki wa Tanzania. Ila next album lazima niwepo.
Lord Eyez. Eh bana, eh?
Lazima. Lazima.
Lazima. Mabibi na mabwana, kwa sababu tuko kwenye kasri la mfalme, of course, na hii ni album ya mfalme. Ngoma ya mwisho leo inachezwa na Malkia Nandy in the house. Karibu sana. Track number na track name.
Track namba 2, Amor.